Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, programu ya UNICEF Turkana nchini Kenya yawasaidia watoto wa kike kurejea shuleni. Mwanamuziki Lokua Kanza aingia darasani Kinshasa na ujumbe mzito wa elimu kwa wanafunzi. Na katika mashinani leo, ikiwa ni siku ya kimataifa ya kuhamasisha kuhusu upotevu na utupaji chakula, tutausikia wito wa mkurugenzi mtendaji wa shirika la mazingira la Umoja wa Mataifa UNEP, Inger Andersen. Karibu. Ni Jumatano ya tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2021. Tunaelekea mwisho wa mwezi wa Septemba. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF kwa kushirikiana na serikali ya Kenya wanaendesha programu maalumu ya Elimisha Mtoto inayowachagiza wazazi na watoto wa kike walioacha shule wakati wa janga la corona au COVID-19 na kwa sababu ya mimba za utotoni na sababu nyingine kurejea shuleni. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Nikakataa reserve kwa sababu reserve alitesa, alibeba maji mbali kutoka 30 minutes.
Huyo ni Christine Alepel, ana umri wa miaka 16 na ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi ya Moruputh, kaunti ya Turkana, na ni miongoni mwa wasichana wengi ambao waliacha shule kwa sababu ya mimba za utotoni, ndoa za mapema na kazi za majumbani. Kwa Christine, sababu kubwa ilikuwa ni kufanyishwa kazi za majumbani, na baba yake pia alitaka kumuoza mapema, lakini alikataa, na sasa amerejea shuleni kupitia programu ya Elimisha Mtoto.
Siku moja chifu alikuwa kutangaza kwa barasa, alisema pelekea mtoto wako shuleni. Nikaambia baba yangu, nikakataa. Baba yangu anataka kupatia mimi mzee. Mimi nikaamua acha niende peke yangu. Akatoa mimi changa. Nimesikia vizuri kwa sababu nimejua kusoma, ninasikia Kiswahili na ninaongea.
Kwa mujibu wa naibu chifu wa Namaroth, Matthew Kuringang Lemuya, wazazi wengi wanaona watoto wa kike kama kitega uchumi.
Traditionally, the community tend to think girls are just assets for getting dowry.
Kimila, jamii imezoea kufikiri kwamba wasichana ni bidhaa kwa ajili ya kupata mahari na pia kuna hulka katika jamii yetu ya kumwona mwanamke ni mtu wa chini.
And also, there is that stereotype of the community that ladies were looked down upon.
Programu ya Elimisha Mtoto inayofadhiliwa na UNICEF imemsaidia sana Christine ambaye alikuwa binti mwenye haya. Amebadilika na sasa anafurahia elimu na utoto wake, na walimu wake wanatumai kwamba siku moja atakuwa mfano wa kuigwa kwa wasichana wengine katika jamii yake. Andrew Brown ni mkuu wa mawasiliano, utetezi na ushirikiano wa UNICEF nchini Kenya. Anasema,
During COVID-19, we saw a lot more children.
wakati wa janga la COVID-19 tumeshuhudia watoto wengi wakiacha shule na sio wote waliorejea. UNICEF kupitia programu yetu ya kuwasaidia watoto walioacha shule, tunashirikiana na serikali na machifu wa kimila kujaribu kupinga hulka na mila zilizojikita mizizi, na tunajaribu kuelimisha jamii kuhusu umuhimu wa kupeleka mtoto shule, awe ni msichana, mvulana au mwenye ulemavu. UNICEF inasema mradi huu sio tu unampa mtoto fursa ya kusoma, bali pia unamfungulia mlango wa mustakabali bora.
Tukisalia barani Afrika, Lokua Kanza, mwanamuziki nguli ndani na nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye pia ni balozi wa kitaifa wa elimu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF nchini humo, ametumia ziara yake katika shule ya msingi aliyosoma utotoni ili kuchagiza wanafunzi wa kike na wa kiume kupatia kipaumbele suala la elimu. Taarifa ya Assumpta Massoi inafafanua zaidi.
Majira ya asubuhi katika shule moja ya msingi kwenye mji mkuu wa DR Congo, Kinshasa. Ugeni kutoka UNICEF ukiambatana na Lokua Kanza, balozi huyu wa elimu wa UNICEF nchini humo. Kisha ndani ya darasa na mwalimu akafunguka. Mwalimu akamtambulisha kwa wanafunzi akisema, mbele yenu ni mmoja wa wanafunzi wetu aliyepita hapa, mnamfahamu anaitwa nani? Wanafunzi hawakusita kutaja, na ndipo Lokua Kanza akapita darasani akibadilishana mawazo na mwanafunzi mmoja mmoja, na kisha akazungumza nao kwa pamoja.
Bonjour à tout le monde.
Je suis très ému.
Hamjambo nyote, nimeguswa sana, sikutarajia kufika hapa.
Je ne m'attendais pas à venir ici. Je sais qu'on allait à une école, mais me retrouver à l'école où j'ai appris, j'étais assis là dans ces bancs-là.
Nilifahamu tunatembelea shule, lakini nimejikuta kwenye shule yangu nilikuanzia mafunzo, nikiketi kwenye haya madawati. Nilipokuwa mdogo hatukuwa na umeme nyumbani, tulitumia mshumaa.
Moi, quand j'étais petit, on n'avait pas d'électricité chez nous à la maison.
Saa 11 alfajiri ilibidi nidamke niwahi shuleni.
J'apprenais avec une bougie. Et à 5 heures du matin, je me levais pour faire le parcours jusqu'ici à l'école.
Hii leo wanasema nchi yetu ina shida, ninyi mko shuleni, lakini kuna wengi ambao hawako shuleni.
Aujourd'hui, on parle que notre Congo, il y a des choses qui ne vont pas. Vous êtes à l'école, mais il n'y en a pas beaucoup qui sont à l'école. Vous qui avez la chance, essayez d'aller beaucoup plus loin.
Bwana Kanza hakusita kuwapatia ujumbe
Essayez d'aller beaucoup plus loin pour que demain, tous les enfants du Congo puissent accéder à l'éducation.
akisema, ninyi ambao mmebahatika kuwa hapa, jiendelezeni ili kesho watoto wote wa DR Congo wawe na elimu.
Il faut croire en nos rêves. Sans éducation, on ne peut pas aller loin.
Lazima muamini kwenye ndoto zenu.
Si on ne sait pas apprendre, on ne saura pas réfléchir.
Bila elimu hatuwezi kufika mbali.
J'ai l'occasion et la chance de me retrouver dans cette école.
Iwapo hatutaweza kujifunza, basi katu hatutaweza kufikiria.
Curieusement, comme le destin fait les choses, ma vie a commencé ici en tant qu'étudiant.
Msanii Kanza aliteuliwa mwezi huu wa Septemba kuwa balozi wa UNICEF kwa masuala ya elimu nchini DR Congo, taifa ambalo limepiga hatua kubwa katika kufikia elimu kwa wote katika miongo ya karibuni. Hata hivyo, takriban watoto milioni 4 wenye umri wa kati ya miaka 6 hadi 11 bado hawako shuleni, idadi ambayo ni sawa na asilimia 21 ya watoto wote nchini DR Congo wenye umri huo.
Punde katika mashinani tutausikia wito na ushauri wa mkurugenzi mtendaji wa UNEP Inger Andersen kuhusu kutotupa vyakula. Baki nami.
Katibu mkuu wa sasa Antonio Guterres alichaguliwa mwaka 2017. Alikuwa wa kwanza kuchaguliwa kupitia mchakato uliohusisha mjadala wa umma na majadiliano.
We need to have more women in governments, in the municipalities, in the administration.
Aliahidi kufanya kazi kwa ajili ya amani, maendeleo, usawa wa kijinsia na mageuzi.
Today's complex challenges can only inspire a humble approach. And this requires the Secretary General to maximize the unique convening power of the UN, to redouble efforts for the surge in diplomacy for peace, to foster trust, build confidence, identify areas of convergence, mediate in good faith, and constantly bring people together.
Ni HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa mbalimbali, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda, tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR limeitangaza taasisi ya Jil Albana ya nchini Yemen kuwa mshindi wa mwaka 2021 wa tuzo ya wakimbizi ya Nansen kutokana na kazi nzuri ya kuwasaidia wakimbizi wa ndani nchini humo. Lea Mushi na taarifa kamili.
Ushindi wa taasisi hiyo ya Jil Albana ya Yemen umetangazwa leo huko Geneva, Uswizi, na kamishna mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR Filippo Grandi akisema imejitolea kwa muda mrefu kuwasaidia maelfu ya wananchi wa Yemen walioathirika na mapigano na hivyo kuwa na mchango mkubwa. Kila mwaka tunatoa tuzo kwa mtu au kikundi kilichoenda mbali zaidi ya majukumu yao kuwasaidia wakimbizi wa ndani na watu wasio na uraia. Taasisi ya Jil Albana imefanya vizuri sana kusaidia watu wa pande zote kwenye mzozo nchini Yemen. Wafanyakazi wake na watu wa kujitolea walikuwa kamili, walifanya kazi kwa umakini na kwa ukimya wakati mapigano yakiendelea katika hali ya hatari ambapo wadau wengine walikimbia, amesema Kamishna Grandi. Taasisi hiyo imetoa malazi ya dharura kwa wakimbizi wa ndani 18,000 pamoja na wenyeji wao. Hali kadhalika imesaidia maelfu ya wakimbizi kupata ujira, kujikimu na kurejesha heshima na utu wao. Kauli mbiu yao ni ya Wayemen kwa Wayemen. Ni mfano wa roho yao iliyojikita katika kutafuta suluhisho kwa pamoja na jamii ambazo wanafanya nazo kazi, amesema Kamishna Mkuu Grandi. Tuzo hiyo itakabidhiwa tarehe 4 mwezi ujao kwa muasisi wa taasisi hiyo Amin Jubran, ambaye naye alikuwa mkimbizi wa ndani na alinusurika kuuawa katika machafuko. Muasisi huyo amesema kitendo cha yeye kulazimika kuyakimbia makazi yake ya asili kimemzidishia morali na kutaka kuwasaidia zaidi wakimbizi wa ndani. Kitendo cha tuzo ya Nansen kupatiwa taasisi hiyo kutawezesha dunia kuitazama Yemen zaidi na kuona madhila wanayokumbana nayo watu zaidi ya milioni 4 waliolazimika kuhama makazi yao, ambao kwa zaidi ya mwaka mmoja wamekuwa wakimbizi wa ndani. Tuzo hiyo pia itasaidia kuonyesha dunia kazi zinazofanywa na asasi nyingine za kiraia nchini Yemen. Kamishna Grandi amehitimisha taarifa yake kwa kusema Jil Albana ni mshindi anayestahili tuzo ya wakimbizi ya Nansen ambayo haitolewi tu na UNHCR bali na kamati inayoongozwa na serikali za Norway pamoja na Uswizi. Ni matumaini yangu makubwa tuzo hiyo itafanya jumuiya za kimataifa kutupia macho nchi ya Yemen, na naamini wakiona kazi isiyo ya kawaida ya Jalal Albena watahamasisha hatua zaidi za kusaidia watu ambao wameteseka. Hongera kwa Jalal Albena.
Na sasa ni mashinani, tumsikilize Inger Andersen, mkurugenzi mtendaji wa UNEP.
Food is never waste, and food should never be lost or wasted.
Chakula kamwe si taka, na chakula hakipaswi kamwe kupotea au kutupwa. Sasa ni wakati wa kuunganisha nguvu kukabiliana na malengo kadhaa ya maendeleo endelevu, kubadilisha mifumo yetu ya chakula.
Now is the time to join forces, tackle multiple SDGs, transform our food systems.
Tafadhali jiunge nasi katika kuhifadhi thamani ya chakula yenye gharama kwa kila mtu katika sayari hii.
Please join us in preserving the costly value of food for everyone on this planet.
Chakula si taka kamwe.
Food is never waste.
Shukran Inger Andersen kwa ujumbe huo. Na basi kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine. Lakini ili kupata taarifa zetu zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu Habari za UN, hali kadhalika katika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda ninakutakia wakati mwema na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.